In the page of history. Leo imekuandalia makala ambayo inayohusiana na dola ya Ottoman Empire. Hii ni katika dola inayotajwa kuwa na nguvu kuwahi kutokea duniani. The Ottoman Empire before ilikuwa ni katika dola ambayo iliyokuwa na nguvu katika vitabu vingi vya historia vya kijemedari ambavyo vilivyowahi kutokea, vitabu ambavyo vilioandikwa. The Ottoman Empire Story ni kitabu ambacho kilichoandikwa na profesa mkuu wa chuo cha Michigan ambaye alilipa mashiko yaliyo makubwa, kitabu ambacho kilichoelezea kwa kina zaidi juu ya dola ya Ottoman Empire ambayo ilianzishwa mwaka 1299. Inaelezewa ya kwamba dola hiyo ilikuwa na nguvu zaidi katika mfumo mzima ambao wakitawala, dola ambayo iliyokuwa inaeneza mfumo ambao wakitawala wa kidemokrasia, na pia ilikuwa ni katika dola inayoendeleza juu ya mfumo wa kibabe. Michigan, chuo kikuu ambacho kiliendeleza mfumo juu ambao uliotaja juu ya nchi zilizowahi kutawaliwa na Ottoman Empire. Ufalme wa Ottoman Empire ulihusisha maeneo ya Uturuki, Misri, Ugiriki na Bulgaria, Romania. Pia na katika tawala za falme ambazo zilikuwepo huko Macedonia, Hungary na Israel, Jordan, Lebanon na Syria na sehemu halikadhalika zilizokuwepo katika nchi ambazo zilizokuwa ambatanishi zaidi na sehemu za Pasiola pia na Arabia na Africans kaskazini. Ilikuwa ni katika maeneo ambayo yaliyokuwa zaidi yametawaliwa na Ottoman Empire. Mapana ya dola ya Ottoman Empire ilikuwa ni miraba milioni 7.6, kilomita za miraba ni milioni 19 na pointi 9. Mwaka 1599 chuo kikuu cha Michigan ambacho kilitoa result juu ya kupungua nguvu katika karne ya 18. Dola ya Ottoman Empire, sehemu ya nchi yake ilikuwa ni katika sehemu kuu ya Uturuki. Mwanzo wa kujiunga dola ya Ottoman Empire, ufalme wa Ottoman Empire ulianza mwishoni mwa miaka ya 1200 wakati wa mapumziko ya dola za Kituruki huko Seljuk. Baada ya ufalme huo kuvuja, Waturuki walianza kuchukua mamlaka ya majimbo mengi ambayo ya Ulaya na pia katika sehemu za kando kando wa miji ambayo iliyokuwa ya kitawala mbalimbali ambazo zilizokuwa katika sehemu za Amerika. Mwishoni mwa miaka 1400 kila dynasty Kituruki ilikuwa ni katika uthibitisho ambao wa lugha iliyokuwa iliyotawala Turkish Ottoman Empire. Katika siku za mwanzo za dola ambayo ya Ottoman Empire, lengo kuu la viongozi wake ilikuwa ni kufanya upanuzi ulio mkubwa katika dola ambazo zilizokuwa za Kieurope na pia za Kiamerika. Ottoman ilitokea nchini katika sehemu ambazo za Okara. Hii ni katika King Othman wa kwanza, Orhan na Murad wa kwanza, Bursa na pia mojawapo wa wafalme ambao waliotokea katika Ottoman Empire ambao inatajwa walikuwa wenye nguvu na ufalme wao walienea katika nchi nyingi za Europe zilitawaliwa. Huyu alikuwa ni Othman bin Zaid wa kwanza. Dola ya Othman bin Zaidi ilianguka mwaka 1036. Mwishoni mwa miaka ya 1030, ushindi wa muhimu ulipata juu ya ardhi zidi ya Ottoman Empire huko Ulaya. Walianza kujiandaa kwa ajili ya upanuzi wa dola ya kuipindua Ottoman Empire.
Dola hiyo ambayo iliyokuwa ni dola ya Kiislamu kwa kipindi hicho ilikuwa ni katika dola yenye nguvu zaidi baada ya kushindwa kijeshi mapema miaka ya 1400. Ottoman Empire walipata nguvu za chini ya Muhammad wa kwanza. Huyu ni Muhammad Morad ambaye na mwaka 1453 walimkamata Constantinople. Mfalme wa Ottoman Empire ni alikuwa Muhammad wa kwanza. Huyu ambaye alifanya mapanuzi mpaka katika nchi ya Romania na pia Catania. Nchi hizi ilikuwa ni nchi ngumu zaidi kuingia ufalme ambao inaotajwa katika simulizi nyingi ambazo za vitabu vilivyoelezea juu ya bara la Ulaya kutawaliwa na Ottoman Empire. Ina maana simulizi nyingi zilikuwa zikielezea kuhusu mfumo wa dola ya Kiislamu ilivyokuwa na nguvu kwa kipindi hicho, dola ambayo ilianzishwa mwaka 1099. Hii inatajwa ni katika dola zilizokuwa na nguvu duniani kuwahi kutokea. Ilikuwa ni mojawapo wa ufalme mkubwa zaidi duniani, dola ya Ottoman Empire. Hii ilitengemaa zaidi katika mfumo ulio mkubwa juu ya wafalme mbalimbali walioitawala dola hiyo kwa mfumo ambao uliokuwa wa kisiasa na mfumo uliokuwa wa nguvu. Umuhimu wa dola ambayo ya Ottoman Empire, licha ya kuanguka kwenye dola ya Ottoman, ilikuwa moja ya utawala mkubwa zaidi na mrefu zaidi ambao wa ufanisi uliokuwa na ukubwa zaidi historia ya dunia. Kuna sababu nyingi za ambazo za ufalme uliokuwa wa Ottoman Empire, lakini baadhi ya historia ambazo zinaelezea baada ya dola ile kuingia wanafiki ambao waliokuwa waoga wa kivita. Kila miaka ilipokuwa ikisonga, basi dola ile ilikuwa ikiingia wanafiki na watu ambao walikuwa woga kivita. Hapo ilikuwa ni katika mwaka 1912 mpaka mwaka 1913. Hii iliingia wanafiki wengi dola ya Ottoman Empire. Baada ya kuwa wakiamrishwa wende vitani, basi walikuwa wakikrosi na kukimbia. Hii ilipelekea dola Ottoman Empire kuzoofika baada ya kuingia makawad ambao wakivita. Hii ilipelekea na historia nyingi zilizokuwa zikielezea mfumo mzima wa Ottoman Empire. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1913 vilipopiganwa vita vilivyo vizito dhidi ya Spain na nchi za Uropa, Romania na pia nchi iliyokuwepo katika kando kando Israel huko Jordan. Inatajwa kwamba vita hiyo ilikuwa nzito zaidi katika mfumo mzima ambao katika mapigano yaliyowahi kupiganwa katika chini ya mfalme Ahmad bin Zaid Ottoman watatu. Huyu ilikuwa ni katika watawala walikuwa wakipigana vita vilivyo vikali katika mfumo wa dola ambazo zinahesabika ziliwahi kutawalika duniani ama ziliwahi kutawala. Inatajwa ni katika dola kuu ya Kiislamu iliyokuwepo huko Turkish. Ni dola makao makuu yake yalikuwepo huko. Chuo Kikuu cha Michigan kimetoa makala hii ambayo ilikuwa inaelezea mfumo mzima kuhusu ya dola ya kifalme iliyowahi kutokea duniani, dola ambayo iliyokuwa ina nguvu zaidi, dola ya Ottoman Empire. Hii ni dola ambayo ya Kiislamu. Kwa kipindi hicho Waislamu wengi walikuwa wana nguvu. Waislamu walipata nguvu na mfumo ulio mkubwa na kuitawala dunia kwa marefu na mapana yaliyo makubwa. Walitawala zaidi ya miraba milioni zilizokuwa milioni 7, na pia katika miraba iliyokuwa ikihesabika katika utamaduni ambao na utanuzi wa dola ya Ottoman Empire dhidi ya Waislamu walikuwa na nguvu zaidi kwa kipindi hicho. Waislamu wengi walikuwa na nguvu zaidi. Pia katika dola ya Kirumi ilipigwa zaidi ya wiki moja, wote walisarenda Warumi. Katika dola inayohesabika ilikuwa na miujiza iliyo mikubwa, basi dola ya Ottoman Empire mwaka 1800 vilipiganwa vita vilivyo vikali chini ya mfalme Zaidi bin Hafwan Ahmad. Huyu ilikuwa ni katika wafalme waliokuwa wapole, lakini katika vita alikuwa pia akijumuika huko.
Katika vita vya Ottoman Empire and Roman vilipiganwa vita hivyo huko Rome, ambako lilivunjwa daraja katika historia nyingi zinazotajwa na Profesa Ahmad bin Zaidi Turkish. Huyu alikuwa ni katika mwaka 1880, aliandika kitabu The True Story of Ottoman Empire. Kitabu hichi nilichokisoma mwaka 2007 kilinipa mashiko ambayo yalikuwa makubwa baada ya kuona dola hiyo katika miaka iliyo ya mwanzo ilikuwa na Waislamu walio madhubuti na walioamini katika mfumo wa dini ambayo ya Kiislamu. Baada ya kuvunjwa daraja, basi watu inasemwa walimwamini Mungu na kupita juu ya maji na kwenda kuwapiga kibano wa Itali. Hii inatajwa katika simulizi nyingi za vitabu ambazo za historia ya dola ya Ottoman Empire, kwa maana walipita juu ya bahari na kuikanyaga bahari pia na kwenda huko wanaume kwenda kuwachakaza vibaya wa Itali, wakasarenda. Waliogopa baada ya kuwaona Waislamu wanakanyaga juu ya maji yaliyo ya bahari baada ya kulivunja daraja ili wasivuke. Historia nyingi na juu ya mfumo wa dini ambayo ilikuwa na nguvu kwa kipindi hicho, dola ya Ottoman Empire, lakini ilikuja kuzofu baada ya kuingia wanafiki wengi mwaka 1912 hadi mwaka 1913. Mipango ya wanafiki ilikuwa ni kuizofisha dola ya Ottoman Empire, na hiyo mipango ilianzia huko Ulaya katika nchi ya Romania. Walipanga mipango yenye vikwazo vilivyo vikubwa na mikataba iliifunga dola bila ya kujua kwamba mikataba ile inawafunga na kuweka usalama na kuto kuongeza nguvu za kijeshi ama nguvu za dola ya Kiislamu kusimama katika nchi za Europe. Mikataba mingi iliwafunga Ottoman Empire na kupelekea kuingia wale watu macowards ambao ni woga wa kivita, endapo lilipoanzishwa jeshi mwaka 1400 ili kwenda kupigana na Waspaini, basi majeshi mingi yalitumbukia baharini na kukimbia na kutoweka kwa kuogopa vita kwenda kupigana na kuwasaidia wenzao. Hii ilipelekea dola ya Ottoman Empire juu ya Othman bin Zaidi kupigwa katika nchi ya Spain. Hii ni In the Page of History ambayo leo inasimulia juu ya tawala zilizokuwa kubwa kuwahi kutokea. The Ottoman Empire ilikuwa ni katika dola ambayo iliyokuwa na nguvu iliyokuja katika dola mwishoni ya miaka 1913, lakini pia ikitajwa dola iliyokuwa na nguvu zaidi kwa kipindi hicho mwaka 302 hadi mwaka 332. Inatajwa ni katika dola ya King Alexander the Great. Huyu inatajwa ni katika wafalme ambao waliotawala dunia nzima, katika dola ambayo ilikuwa na nguvu zaidi, dola ambayo iliyokuwa na jeshi lililo jingi. Ottoman Empire inatajwa alikuwa ana jeshi wa navy ambao hao ni specially kwa ajili ya baharini, ana jeshi ambalo zaidi ya milioni 5, lakini jeshi ambalo lililokuwa inatajwa mwana mfalme ambaye aliyekuwa na jeshi jingi King Alexander the Great alikuwa ana jeshi milioni 10. Hao ni navy tu ambao majeshi watembeao na maboti kwenye bahari. Hii kutokana na simulizi nyingi ambazo ziliotolewa kwa kipindi hicho, kwa sababu tu ilikuwa ni katika mabainisho na ulinganisho wa tawala ambayo ya King Alexander the Great na pia katika tawala ya Ottoman Empire ambayo makao yake yalikuwa ni makubwa yalikuwepo huko Turkish, yani Uturuki ya sasa. Hii ilipelekea katika mfumo mzima ambao uliokuwa wa majadilifu katika sehemu ambazo zilizokuwa zimetawaliwa na ufalme wa Ottoman Empire. Inatajwa ni katika dola ambayo iliyokuwa na nguvu mwaka 1056. Utawala wa Suleiman wa kwanza ulianza Uturuki kupata nguvu zaidi ya kuliko sehemu zote chini ya viongozi mbalimbali ambao walikuwa wakitawala humo. Utawala wa Suleiman wa kwanza Ni mfumo uliokuwa ulioanzisha mahakama za Kiislamu za kidigitali. Huko Uturuki uliandaliwa upya na kupewa thamani iliyo kubwa katika sehemu ya upya ya Uturuki. Pia kiasi kingi kilikuwa katika sehemu hizo ambazo zilikuwa zimewekwa makao makuu na King Suleiman wa kwanza. Ufalme huo ulianza kupoteza nguvu pia baada ya jeshi lake lilishindwa katika sehemu ya vita ya Lepanto mwaka 1915. Lepanto ni vita vilivyokuwa vigumu zaidi. Kuanguka dola hiyo ilipelekea kwa mfumo uliokuwa dola hiyo kuingia wanafiki. Kupungua na kuanguka dola ya Ottoman Empire katika kipindi kingine cha miaka ya 1500 katika miaka zaidi 1600 na pia mwaka 1070 dola ya Ottoman Empire ilianza kupungua nguvu baada ya kushindwa katika jeshi kadhaa katika hali ya miaka 1600. Ufalme ulirejeshwa katika muda mfupi baada ya ushindi wa kijeshi huko Persia na Venice mnamo mwaka 1699. Ufalme ulianza tena kupoteza wilaya na nguvu na katika sehemu ya majimbo na sehemu ya miji iliyo mikubwa. Baadaye katika miaka 1070 ufalme wa Ottoman Empire ulianza kupungua kwa kasi iliyokuwa kubwa zaidi. Huu unatajwa ni katika ufalme uliokuwa wa Kiislamu wenye nguvu uliotawala dola nyingi ambazo za Europe kwa kipindi hicho zilikuwa hazijajishika na wala hazina nguvu. Vita vya Kirusi ambavyo vya Kituruki vilianza katika mfululizo wa mfumo ambao uliokuwa kama wa kijamaa. Hii inatajwa baada ya Urusi kutaka kuipindua dola ya Ottoman Empire. Ilikuwa ni katika mwaka 1070. Lakini juu ya uzoefu uliokuwa wa kivita wa Ottoman Empire, inabidi dola ya Kirusi ikaomba mkataba, yani vita vile visitishwe baada ya kuona jeshi lake jingi linauawa. Na jeshi la Ottoman Empire walikuwa wakitumia mfumo wa kushambulia kwa magari ya farasi yaliyobeba silaha na mishare na mikuki iliyokuwa na sumu ya kobra. Pia walikuwa wakishambulia mithili ya kobra ambaye anayeruka. Ufalme huo ambao uliokuwa na jeshi la maji ama kwa jina la sasa wanaitwa ni Navy. Hii ilipelekea Urusi kupoteza jeshi jingi na pia kuomba samahani na kutaka waweke mkataba juu ya dola ya Ottoman Empire katika Symbols of Ottoman Empire in Turkish. Hii ilipelekea dola hiyo kupata nguvu na kuwekewa mfumo uliokuwa sahihi zaidi. Hapo waliungana Uturuki na dola ya Kirusi, yani Soviet. Kupoteza uhuru wake kiuchumi dola ya Ottoman Empire. Vita vya Crimea ambavyo vilikuwa vimeanza mwaka 1853 hadi mwaka 1856 vilikuwa ni vichekesho. Vita hivi vilianza katika mchezo uliokuwa watu wengi, majeshi majemedari hawakuzani kama vitakuwa ni vita vilivyo vikubwa. Mamlaka ya utawala uliokuwa mkubwa mno ulikuwa umezarau vita hivyo vilivyodumu kwa muda wa miaka iliyopungua zaidi ya miaka 3 kuanzia mwaka 1853 hadi mwaka 1856. Uhuru wa ufalme wa Ottoman Empire ulitambuliwa na Congress ya Paris, lakini bado ulipoteza nguvu zake kama nguvu ya Ulaya. Katika mwishoni mwa mwaka 1800 kulikuwa na wasiwasi wa dola hiyo kuporomoka zaidi kwa nguvu baada ya kuingia wanafiki katika dola hiyo ya Ottoman Empire, kupoteza wilaya kutoka kwa utulivu na pia kuingia katika mahasama na machafuko yaliyo makubwa. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1890. Iliundwa udhaifu na pia dola hiyo ilionekana kama iliyopigwa teke Na watu majeshi ama na wale viongozi wao wa kijemedari, baada ya kuwa kila siku inazofu na kutopata mashiko zaidi katika utawala wake ambao uliokuwa kama kadri ilivyoanzishwa mwanzo. Vita vya Balkani mwaka 1912. Mapigano hayo yalizoofisha pia dola ya Kituruki ambayo ni Ottoman Empire. Hii ni In the Page of History. Umuhimu wa dola ya Ottoman Empire. Licha ya kuanguka kwake, dola ya Ottoman Empire ilikuwa moja ya utawala mkubwa zaidi na mrefu zaidi na ufanisi zaidi katika historia ya dunia. Kuna sababu nyingi za ufalme uliofanikiwa kama kutawala katika robo ya dunia ama tuseme nusu ya dunia, mithili ya ufalme wa King Alexander the Great. Lakini baadhi yao pamoja na majeshi ambao waliokuwa na nguvu iliyopangwa na muundo jinsi kama vile serikali zilizo za sasa ama serikali zilizokuwa zinafata mfumo wa siasa za kijamaa ama siasa zilizokuwa tenganifu baadhi ya vyama kama vile vyama vya sasa vilivyotengana. Lakini kwa kipindi hiko ilikuwa vyama vingi vilikuwa vikiungana kutokana na mfumo wa dini ilikuwa una nguvu zaidi. Serikali hizi za mapema ambazo zilizokuwa zimepata mafanikio katika kutawala kwa mfumo wa dini ambayo ya Kiislamu. Hizi zilifanya ufalme wa dini ya Kiislamu kuwa kubwa mpaka hivi sasa. Umuhimu zaidi katika historia ambazo mimi binafsi nilivyozisoma katika historia nyingi ambazo zilizokuwa zimeenea mwaka 820 katika kuongezeka jiografia ya Kiislamu katika zama za mfalme Ahmad bin Zaid. Huyu inatajwa ni katika wafalme waliokuwa wamekaa kwa muda tu. Kipindi hicho basi iliongezeka jiografia ambayo ya Kiislamu inatajwa ni katika miaka hiyo ilikuwa dola ambayo ya serikali za Kiislamu ambazo hii ilikuwa na nguvu zaidi kwenye mwaka 1299. Hapa ilikuwa ni katika dola yenye nguvu zaidi, ni dola ambayo ya Kiislamu, lakini ilipelekea dola hiyo kuanguka kwa sababu baada ya kuingia wanafiki katika dola hiyo na pia kutokuwa na nguvu na kwenda kutoa msaada kwa dola hiyo, ya kwamba ilikuwa katika mfumo ulioanzishwa na Ottoman Empire wa kwanza. Ilikuwa endapo itatokea vita katika nchi ambayo iliyokuwa ina dola ya tawala ya Ottoman Empire, basi anahadisia Osman Orhan bin Zaidi, profesa ambaye wa historia ya vitabu wa Ottoman Empire, anasema ya kwamba ilikuwa ni katika simulizi zilizokuwa za kusikitisha baada ya ufalme huo kuonekana unaanguka. Hii ilikuwa ni katika mwaka 1030 na 29 mpaka mwaka 1030 49. Hii anasema Profesa Osman Orhan bin Muradi ambaye profesa wa kwanza wa simulizi za vitabu katika dola ya Ottoman Empire alisema masikitiko makubwa yalionekana katika mfumo wa dola baada ya kuonekana mna watu ambao waliokuwa wakizoofisha dola hiyo. Hii ilipelekea dola hiyo kwenda chini na watu hao kutokuwa na nguvu. Majemedari wengi walipoteza maisha kwa maana walikuwa wakipigana vita zidi au kwa jitihada kubwa. Pia majeshi ya nevi yaliyokuwa yakibubujika katika bahari walikufa kwa kutandikwa mishare baada ya kutokuwa kupata nguvu, kwa maana kipindi hicho ilikuwa dola ya Ottoman Empire katika mashiko ambayo niliwabainisha mimi na profesa ambaye Osman Orhan Muradi tulitoleana challenge ambayo katika dola hiyo ilikuwa endapo itatokea vita na sehemu hiyo kuna dola ambayo ya Kiislamu ambayo ya dola ya Ottoman Empire, basi hutolewa jeshi nchi baina ya nchi, kwa maana jeshi lao huwa linaungana na lenye nguvu zaidi. Hii ilipelekea jeshi hilo katika vita hivyo mwaka 1930 kuonekana kuzofu zaidi na jeshi hilo kuwa woga.
Na kupelekea watu hao kupoteza maisha, majemedari ambao waliokuwa wanevi, majeshi ambao wakimbiao kwa maboti kwa kasi, ambao wenye akili nyingi na maarifa makubwa ya kivita, ambao waliokuwa wana mizinga na mishare iliyo mikali ya sumu, na pia walikuwa wakimiliki mijigobole, mibunduki yenye kubutua. Hao walizamishwa kwa maboti ambayo ya Kiuropa. Hii ilipelekea nchi nyingi za Uropa kuungana na kuupiga vikali nchi ya Ottoman Empire katika mfumo mwingi ambao uliokuwa ukielezewa na Profesa Osman Orhan bin Murad ambaye alitoa mashiko yaliyo makubwa katika simulizi yake ambayo ya chuo kikuu cha Michigan kinaelezea kuhusu mfumo mzima pia wa dola ya Ottoman Empire. Hii dola iliyokuwa na nguvu zaidi katika simulizi nyingi za vitabu. Kitabu cha The True Story of Ottoman Empire kilichotoka mwaka 1518 huko Hungary, Profesa Ahmad bin Murad wa pili alidadavua zaidi kuhusu dola hiyo ilivyokuwa na nguvu kwa kipindi hicho. Ilikuwa ni katika dola ambayo yenye hesabika yenye kupigana vita nzito zaidi, na walikuwa wakibeba masilaha kwenye magari ya farasi ya kokotayo, na pia walikuwa wanajeshi jingi zaidi ya jeshi milioni 39 ambalo hilo likitembea kwa miguu. Simulizi nyingi zinaelezea pia juu ya kusimulia dola hiyo ya Ottoman Empire. Profesa Suleiman bin Ahmad wa kwanza ambaye pia alitoa mashiko yaliyo zaidi juu ya dola hiyo ya Ottoman Empire. Simulizi nyingi zinaelezea katika vitabu mwaka 1699. Pia kilitoka kitabu ambacho kiliojumuisha The True Story of Leader in the World. Pia kilielezea hivyo kitabu ambacho kilikuwa kina mashiko yaliyokuwa nguvu zaidi. Kitabu hicho sana kiliuzwa huko Ulaya. Nguvu zake zilikuwa ni zaidi katika nguvu nyingi ambazo zilikuwa maenezi ya vitabu. Basi kitabu hicho kilikuwa kina ufalme pia ulio mkubwa, ulielezea falme zilizo tatu: ufalme wa King Alexander the Great, na pia ufalme wa King Nebuchadnezzar, na ufalme ambao wa dola ya Kiislamu, yani the Ottoman Empire. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.